Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Shout out sana kwao Coca-Cola, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Nikwambie tu kwamba leo tuko na Enock Bella ndani ya ENEWZ, na bwana, kuna ngoma yake moja ambayo ilivuja ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mkuyu. Watu wakawa wametoa maneno mengi sana na kusema kwamba mchizi ameshafeli tayari, na nikwambie tu kwamba Aslay pamoja na Beka tayari wao wameshapata management, lakini Enock mpaka sasa hivi hatujaona ngoma yoyote ambayo ameweza kuirelease. So leo tuko naye kwenye ENEWZ, atuambie kwanza, je, amepata management au bado hajapata management, na je, ana mpango gani na muziki wa Bongo Flava? So check na Enock Bella kwenye ENEWZ.
Choweza kusema kwamba ile ngoma kwa sababu ilikuwa si kama official mimi kuanza kuachia. Ile ngoma nilifanya kwa Maximizer, lakini sasa bahati mbaya ile ngoma ilivuja. Sasa sijajua kutoka kuvuja kwake kwamba watu labda walikuwa na shauku sana kunisikia mimi ninachokifanya ni nini. Umeona? Kwa hiyo ilivyovuja, kwa sababu nilikuwa sina taarifa naye, nilipigiwa simu tu na mshikaji wangu akaniambia bwana, kuna ngoma bwana nimesikia, kwa sababu mimi kuna tangazo moja lilifanyika, kuna radio fulani ilifanya tangazo. Kuna mshikaji alifanya, kwa hiyo alitumia base kama ya Enock Bella. Umeona? Sasa nikajua labda ni kile ambacho anakizungumzia kwamba bwana nimesikia bwana kazi yako bwana. Nikamwambia kazi gani? Lakini sikuwa na shauku sana kwa sababu nilijua kabisa ile kazi labda inawezekana kasikia ile tangazo akajua labda ni mimi ambaye nimefanya. Lakini baadaye akaja kuniambia bwana kuna kazi au nikutumie? Nikamwambia nitumie. Kunitumia ndo ile ngoma. Kama umepataje? Nikamwambia ah, hii ngoma imetumwa katika magrupu yetu hii. Nani aliyekutumia? Nikamwambia watu wengi wameituma, sasa sijajua ni nani ambaye labda mwanzilishi wa ngoma kwanza kuituma ni nani. Nikamwambia ah, basi haina shida, lakini kwa sababu haikuwa ni ngoma yangu official, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sasa mimi kuweza kukaa nyuma yake sasa kwanza kuisupport, yani kwa nguvu zote, kuitolea miguvu yote. Kwa sababu niliona kama sasa hii sio official. Kwa hiyo pindi ambapo management yangu itakapoanza sasa kuanza kuandaa kazi zangu mimi itakuwaje? Na hii ngoma sio, bado sijatangaza kwamba ni nani ambaye atakayekuwa anasimamia kazi zangu kwa sababu muda wangu bado. Kwa hiyo pindi unapoachia kwanza sasa hivi angalia muziki wenyewe jinsi ulivyokuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo sasa ukifanya tu limradi iende, utakuja utapotea mapema. Kwa hiyo nategemea nipate management ambayo iko madhubuti. Na sio kama sina management ninayo, lakini bado siamini vizuri. Nahitaji management madhubuti kabisa ambayo nikikaa nayo, nikianza nayo ni mpela mpela na sio kurudi nyuma.
Kwa hiyo kwa sasa hivi labda kama kuna mtu ambaye anahitaji kukumanage ambaye anaamini kwamba yuko madhubuti, nafasi ipo.
Ya, ruksa tu.
Na hiyo management ambayo wewe unasema unayo?
Na management ambayo mimi ninayo ambayo bado sijasaini bado mkataba kufanya nao kazi. Kwa hiyo niko katika taratibu za kuweza kuitazama, je, iko wapi, unaenda wapi kabla ya kusaini mkataba. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kusaini mkataba afu mwisho wa siku unabaki nyumbani unafanya kazi kubwa alafu unashangaa hela kumbe inaenda kwake, alafu baadaye ukija kuongea inakuja kugeukia wewe. Si tumesaini, si kuna hiki na hiki. Ukizingatia bado sijaweza kuwa na tano na mwanasheria.
Okay, kwa hiyo unachoamini wewe Enock ni kwamba kwanza unahitaji kupata management nzuri ndio uanze kuachia nyimbo zako, lakini pia unasoma game linavyokwenda.
Nasoma na game ninavyokwenda. Unajua wakati Yamoto kabla ya kwanza tuliangalia kwanza brother zetu jinsi wanavyoenda, wanagombana, makundi yanapigana, si mara hivi yanavunjika mapema. Baadaye tulivyokaa tukajua, tukasoma pia na muziki wa sasa hivi unataka nini. Kuna vitu havipo, mashabiki wanakosa vitu hivi. Kwa hiyo inatubidi kuweza kuingia nyuma ya zile kazi ambao wao kaka zetu ambao au dada zetu walizokuwa wanazifanya, ili mradi sisi tuweze kuwa kitu kikubwa. Na ndio maana tulivyokuja sasa vingine watu wakashangaa kwamba hii bendi imekuja kujaje. Hii Yamoto mbona ina flavor mpya.
Alright, lakini pia Enock Bella amezungumza na kusema kwamba wale watu ambao wanahisi kwamba sauti yake labda inaweza ikamfanya kwamba afeli kimuziki, ni kwamba hilo swala halitawezekana. Pia akamtolea mfano hata producer maarufu lakini pia msanii kutoka pande za Nigeria, hapa namzungumzia Don Jazzy, na akasema kwamba bado sauti yake ni nzito, lakini anafanya muziki na unaeleweka katika jamii. So leo tuko na Enock Bella, mwangalie pia akiwa anafunguka zaidi.
Uzuri hata ile ngoma yenyewe ambao wanailisi pia ni member base. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa hapo. Kikubwa tu hawaweze tu kusubiria kwamba wajue kabisa ni Enock Bella sasa akija na kujaje na utofauti aina gani. Na ndio maana sijasema kwa sababu ile ngoma sijasema kama ni official, kwa kuwa kuna kitu ambacho mimi nimekiandaa ambacho tofauti na kile. Na ni tofauti kabisa, yani tofauti, yani mpaka mwenyewe nashangaa yani kwa nini mimi nimefanya kitu kama hiki.
Labda na wewe umeogopa sauti yako ndio maana ukafanya tofauti.
Kwani kina Don Jazzy wanafanya nini mpaka mimi nikaogope?
Wametoka wenyewe kama solo artist tangu mwanzo, hakuwahi kuwa kwenye makundi.
Ya, nazungumzia kwa sauti, sizungumzii kwamba makundi au kutoka kama solo artist. Naweza kufanya kitu chochote kile. Na bezi yangu hii, ndio maana nakwambia usishangae kumsikia Enock Bella anaimba tarabu. Na bezi yangu hii. Halo halo, naimba.
Hauna mpango wa kuacha kutumia bass kwenye nyimbo zako?
Sina mpango huo.
Ila nitabadilika tu. Sasa kwenye kubadilika hapo ndo utashangaa katika nyimbo yangu ambayo nitakaza kuachia.
Bezi ndo aina ya mziki ambao umekutambulisha na utaendelea kuwa hivyo.
Na nikipoteza base basi nimepoteza mpaka fans wangu, kwa sababu na imani kwamba fans wangu wengi ndio wanapenda kwa sababu ya sauti yangu. Ningekuwa naimba basi kama wengine sauti nyembamba kama kina Aslay kina Beka, basi inawezekana tusingekuwa na utofauti, na inawezekana pia kwamba Yamoto isingekuwa Yamoto vile, kwa sababu hamna utofauti, wote walikuwa wote wanaimba same.
Unachoamini kutoka kwa Enock ni sauti yake.
Ya sauti yangu na pia mambo yangu nayo yaimba katika nyimbo zangu, katika nyimbo zote za Moto na katika nyimbo zangu mwenyewe, ni vitu ambavyo viko tofauti kabisa na ni vitu vya uswahilini kabisa.